Basi moja kwa moja nikiwa nakutangazia kutoka maeneo haya hapa ya mkabala na CC, au unayoona wenzangu ni tours wenzangu, tukiwa tupo katika tours ya kujua mazingira ambayo yana round maeneo ambayo tunaishi.
Mbona njia nyingine hiyo?
Oya,
Basi hapo unapopaona, haya ndio mazingira yetu pendwa ambayo watu wengi, wawekezaji wengi huwa wanafanya shughuli zao hapo. Wapo pia watu wa shooting, wanakwaya na watu mbalimbali huwa wanafika hapa. Huku pia unapopaona waga pia tunakujaga kufanya shooting mbalimbali hapa pia.
Vijana twende.
Ni sehemu moja kubwa sana kwa ajili ya uwekezaji. Tunazidi kukaribisha kutoka katika tour guide yetu. Basi karibu sana ndugu mtazamaji, karibu sana.
Huu ndio utalii wa bure kabisa. Piga picha mzee.
au ndo masoko walioendelea.
Tunashuka hivi mpaka tukatokee CSC.
Tushuke hivi.
Ah, ila mwanangu ile miba imenifanya vibaya.
Ukaishikia njiani.
Ah, kuna deki.
Nous travaillons. Mais lorsque nous nous prions, Dieu travaille pour nous. C'est ça qui est la vérité.
Good location.
Ingénieur de son Junior Kadia Studio Maxime.
Yes.
Ukitaka demu wako unamwekea kwenye maji ya kuoga unga wake na ukausha.
Amazing.
Hata kusahau.
Na Mungu kazi ya kumba anaijua.
Uhakika, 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 uhakika.
Ya.
Mungu anajua, Mungu anajua, Mungu anajua.
Ya. Ya.
Naam, basi hii ndio DaMutosa TV. Karibu kwenye utalii wa bure, bado tunaendelea na utalii wetu.
Acha.
Karibu, karibu, karibu.
Junior Demvouma dans la place.
Unaikumbuka kwenye kwenye kona kali na Nahisi ni barabara inaenda kutokea.
Prophète Baïs.
Maficha majini.
Wewe, nahisi kona kali ukiwa na madini hapo juu. Nahisi ni hii barabara inaenda kutokea. Wapi? Ile pale ukiwa umepaka lami kule juu. Kuna kona kali hivi unaona katokea hadi hapo. Kona kali Eh.
Pale milimani pale. Kwamba hii ndio inaenda huko hii.
Ndio inaenda kutokea hadi kule.
Sina hakika.
Mbona Mose naye achukuliwi aise? Mchukua simu mchukue. Mnyang'anyeni.
Au tunaenda ile
Vraiment.
Oya, mbona kama mbwa bado nasikia huko? Mbwa.
Twende bwana,
Twende bwana, kuna kuchomoka huko tupate
tunakutana na mbwa.
Baba, kama huna spidi imekula kwako.
Ah, chemchemi ndio iko huko sasa.
Naam, basi DaMutosa TV ilikuwa imefanikiwa kufika kwenye hifadhi ya maji kama unavyoona.
Njoo sasa unichukue. Wewe anachukua kamera.
Hapa kuna chemchemi moja iko hapa inaitwa ni hapa eh?
Sehemu yenyewe nadhani ndio hii hapa. Hii hapa. Eh, hii hapa.
Basi tupo na kibao vingine, vibao vingine viko kwa pale mbele vinaendelea kutuonyesha chemchemi ya maji namna ilivyo. Basi ndugu mtazamaji, huu ni utalii wa bure, unazidi kukaribishwa.
Bwana anachukua. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Unazidi kukaribishwa.
Musa, zamu yako Musa bwana.
Upo na DaMutosa TV. Uko na DaMutosa TV.
Hapa pameandikwa hifadhi ya maji.
Tuko na mwenyeji wetu hapa anazidi kutuelekeza mazingira mbalimbali.
Ya. Ya. Eh.
Ehe.
Tuendelee kutembea huku chini.
Benja Drum, Benja Gold. Passo la glace.
Wanaletwaga?
À Jésus seul la gloire.
Umeona
Au huku ndo kisima eh?
Yesu nde.
Huku.
sio kisima wa chemchemi, unaona kuna maji
Kelo Kalabasi papa na Jenny.
kuna sehemu pia maharage nilipitaga kule juu.
Mm.
Kule ndio wakati nilipiga
Kolo.
kule wakati na mwali.
Chui.
Adelphine MKY la Gloria. DJ HB le meilleur de Paris, le de la musique.
Fisi.
Jenny Tumba Butoto Amani. Ah! Révérend Nebo Kanza, Pasta Padou Mpeti Moto na Nzambe, Pasta Jean Didier Mbwata, Pasteur Serge Pami na Genève, on
Mimi mwenyewe nashangaa
Fisi, fisi kwanza automatic mlemavu.
y va.
Miguu yake mingine si mifupi.
Basi DaMutosa TV inazidi kukukaribisha kwenye hifadhi ya maji kama unavyoona.
Na maji hapa mzee. Naona mabomba huko. Ule uchocho kule ndio utakuwa unaenda kwenye maji sasa asilia.
Hii ndio hifadhi yetu ya maji.
Oya, njoo nipige picha mwanangu, maji ya kunywa haya.
Wewe hamna samaki?
Ndio hapo chemchemi. Hamna.
Mwanangu, hii sehemu lazima nipige picha. Hii
Na basi DaMutosa TV imeweza kukufikisha eneo hili.
Chemchemu ni ile njia sasa ya kupanda.
Hii inaitwa chemchemi ya maji.
Chemchem ndio kule kuichocho kule bwana.
Ni wapi?
Mwanangu maji ya kwenye nani haya?
Unaona bomba hii hapa?
Ya kwenye maji safi kabisa.
chui. Wewe vuka hapo katikati. Ah, umeshaharibu picha ya mwenzio wewe.
Au unajua maji ya kwenye nini haya? Kwenye miamba.
Naam, basi DaMutosa TV imezidi kukufikisha kwenye eneo letu pendwa. Haya ni maji ya miamba ambayo yanatoka sehemu mbalimbali kama unavyoona mabomba yetu yakiwa yamekatisha yanazidi kusupply maji. Hapo kwa pembeni tuko na tanki yetu ya maji. Unaona? Tanki ya maji hapo inaendelea kuchukua.
Wewe tupite kwenye ule uchicho ndio kuna nani, ndio kuna
Wewe mwanangu, mimi mwanangu wewe. Wewe njoo nipige picha.
Mwambie huyu mmoja huyu.
Eh, hii video usikate hii.
Sasa ana simu hiyo.
Musa na simu hii atakiwa uipokee kwanza, umuelekee yule kule kwanza.
penda tu.
Usikate hii video. Endelea kuchukua chukua mazingira.
Nikupige picha.
Ah ah.
Naam, basi tupo na watu mbalimbali wakiendelea kutuonyesha mazingira yetu jinsi yalivyotulia.
Nasikia? Acha kupiga miti huko juu.
DaMutosa TV leo imeamua kukufanyia surprise, kukufikisha kwenye mazingira kadha wa kadha. Kama unavyoona miti imetulia, mazingira yamekaa vizuri. Kiukweli ni mazingira ambayo yanavutia sana. Ni mazingira ambayo yanazidi
Unapita huko kwa mleta hata kuleta huko hamna njia.
kuwa na mambo kadha wa kadha.
Huko hamna njia.
Huko mbele.
Mimi mpaka nipige kwenye ule ukuta.
Mwanangu wewe, unataka
Huko hamna mkuti, njia ndio hii
Naam, basi DaMutosa TV ipo inaendelea na shughuli zake kama kawaida. Hawa ni vijana wetu wazuri tupo nao,
Viens bientôt.
wanaendelea kuenjoy na mazingira.
Shagina Hermine Banatrey. Lamine Domvo Poto na Poto. Ah ouais. Brunel Ilonga, Canada Montréal. Allez, tout le monde kota na piste banda koningisa mapeka. Ningisa, ningisa. Loïc Misanga très mystique.
Nini?
Tonton Loïc est là.
Nyumba gani?
Rich et Noé Mobulu.
Wewe mwamba gani unatoa maji? Ndio unatulisha Arusha yote Meru.
Yamina Bolamba manager Toronto.
Naam, basi hapa ndipo chemchemi yetu, maji yakiwa yanatoka. Tunabadilisha. Naam, basi tupo tunasonga mbele na DaMutosa TV, niendelee kukuletea vitu vizuri vya utalii wa ndani kama hivi. Na watu wanapita huko. Naam, basi baada ya kupita sehemu kubwa
Nje eneo la maji sasa.
tunakuja kutokea eneo kama hili ambalo ni nje kabisa na eneo la maji, tukiwa tunaendelea kupita na kusonga mbele.
Hamna.
Naam, basi
Walikuja kukata mti huko.
Nataka kupana na ile ya kule.
Tunashuka hivi sisi.
Sasa mtu aji tena getu.
Yale mawe tulikuwa tunapita.
naam, DaMutosa TV bado inaendelea na utalii wake wa ndani, tukiwa tunaendelea kuletea vitu vitamu vitamu. Ndugu mpenzi msikilizaji,
Kama maeneo ya mtani haya.
Rontani hapo.
Kwa mwanangu mambo ya kuja kuumizana vichwa.
Kizuri hapana nako hivi.
hii ni kitu kinaitwa mtambe kwa ile lugha ya kule kwetu nyumbani. Ni mti ambao unasemekana zamani hizo enzi za sungura
Piga picha, piga picha sasa.
Bro, pige picha mzee.
na fisi walikuwa wanatumia huo kama kuwa chanzo cha maji kwenye mbuga yao, lakini pia bado unaendelea kutumika kule vijijini na sehemu kadha wa kadha.
Hapana noka.
Ukiendelea kuwa mti mmoja maarufu sana wenye nguvu, lakini unaweza kutunza maji.
Adira sana eh.
Naam.
Unaona kula starehe.
Huu mtu unaweza kutembea huko kote. Unapokuwa na huu mti.
Huo ndo mtalii.
Oi. Ah, baba hiyo aturudi. Si aturudi nao tena hiyo. Umeanywa?
Anywa eh. Si ndo maji tunakunywa pale ghetto asi.
Mimi naamini kaa umemwona.
Lete simu, lete simu.
Kaa umemwona huyo hapa.
Lete simu.
Si tunakula.
Eh, hapo amekufa. Sasa kuna siku nimekutana naye kabisa.
Pale mpishana naye mzee. Lete simu.
Wapi?
Pale.
Wewe amekuwa hata msimkuta ni maji yenyewe inatoka
Mpe.
Mpe nani? Apige picha.
Lete simu.
Ilianzisi.
Huyo mzima bwana.
Eh? Ana sumu kinoma.
Huyo mzima.
Huyo hajafa.
Namleta kijiti hapo.
Naam, basi kwa mbali hapo nahisi kuna kitu utakuwa unakiona.
Huyo hajafa.
Anaonekana.
Kwa mbali kuna kitu utakuwa unakiona ambacho ndicho hicho.
Ah, kadenja.
Huyo kafa bwana, sio kichwa tu hicho.
Huyo kwa lugha ya Kiswahili huwa anaitwa kaa.
Haya, ndo tunatoka kwenye huu mwamba hapo mzuri.
Na basi tukiwa tunamalizia malizia kuondoka katika maeneo haya pendwa mazuri. Haya ni maji safi ya kunywa ambaye Tunayo hata kule maeneo tunayoishi.
Ya, kama unavyoona hapa tunakunywa maji hapa. Of course ni kitu asilia kabisa kinachotoka kwenye mwamba.
Ndio.
Ya. Tanzania pendwa.
Twende, twendeni.
Na basi tukiwa na mwenyeji wetu hapa mpendwa ambaye anaitwa kwa jina la Moses,
Huko hamna njia eh?
Mpande.
Njia ipo bwana.
akiwa anaitwa Moses, bado anaendelea kutuonyesha mazingira kadha wa kadha,
Ipo huko.
anaendelea kutuonyesha mazingira mbalimbali. Naam, tupo tunaendelea